Hivi sasa Simba tumeimarika sana, tumekuwa bora kweli kweli, tumekuwa na viwango vya hali ya juu sana sana. Kila mchezaji ndani ya Simba ni moto, ni hatari. Kila mchezaji ndani ya Simba ni star. Kila mchezaji ndani ya Simba akipewa nafasi ya kucheza anawasha moto balaa balaa. Maanake ni kwamba wana Mwanza na wanakanda Ziwa kwa ujumla wanakuja kufurahia hii burudani kutoka Simba Sports Club. Akianza Aishi Manula ni burudani, akianza Abel mwisho, akicheza kazi ni burudani mwanzo mwisho. Yaani Simba imekuwa ni ya raha mwanzo mwenga. Kwa hiyo tumewaletea wanakanda Ziwa, tumewaletea wana Mwanza burudani ya kiwango cha hali ya juu sana. Huwa haitokei mara kwa mara kuiona Simba bora kama hii, lakini Mwanza tumewaletea Simba bora vibaya vibaya. Watu wa Tabora watathibitisha hilo. Tumewapelekea Simba na wamepata burudani mpaka leo hawana hamu, yani wana furaha vibaya vibaya watu wa Tabora. Hata asali wamesahau kulamba hii leo kwa sababu ya burudani ambayo wameipata kutoka Simba Sports Club. Hasa hiyo burudani wanakuja kuipata pia watu wa Mwanza na kanda ya Ziwa. Ni burudani kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao, lakini aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza nao. Mimi nitumie nafasi hii kuwaalika wanasimba wote wa kanda ya Ziwa kuja tarehe 9 katika dimba la CCM Kirumba, waje wafurahie. Hakuna mwanasimba ambaye atajutia muda wake, hakuna mwanasimba ambaye atajutia kiingilio chake, hakuna mwanasimba ambaye atajutia kuifahamu Simba. Kila mwanasimba ataondoka katika dimba la Kirumba akiwa na furaha kweli kweli kutokana na aina ya burudani ambayo anakwenda kuipata tarehe 9 ya mwezi wa pili. Wale wa Dar es Salaam tumefika salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Safari ilikuwa poa kweli kweli, ilikuwa gwede gwede na uzuri, nanyi wenyewe mmejishuhudia. Kuna raha ya kusafiri, alafu kuna raha ya kusafiri na Simba Sports Club. Leo hii katika safari yetu imekuwa ni mwanzo mwisho, ni burudani tu. Tumefika Mwanza salama, hamasa inaendelea kama kawaida.
Utofauti utakuwa ni upi kati ya hii Simba na Simba nyingi ambazo zilishawahi kucheza na Azam nje ya mkoa wa Mwanza?
Ni tofauti kubwa sana kwa sababu hii ni Simba bora kuwahi kutokea kwa miaka hivi karibuni. Na huko nyuma tumekuwa tukipata matokeo chanya sana mbele ya Azam FC. Ukitoa msimu uliopita tu ndo tumepata sare na akatufunga mara mbili, lakini the rest miaka yote Azam FC tumekuwa tukipata matokeo mbele yao. Sasa hii safari hii tunakwenda kucheza na Azam FC, Simba ikiwa bora zaidi mara 200, yani Simba ikiwa imeimarika kwenye kila eneo. Hakuna eneo lolote la uwanjani ambalo Simba lina mashaka hivi sasa. Ukianzia kwenye goalkeeping tuko very super. Ukija kwenye backline hatushikiki. Ukija kwenye viungo hapo ndio tuna utajiri kweli kweli. Ukija mapembeni huku ndio tumejaza timu nzima. Alafu kwenye eneo la ushambuliaji hapo ndio hatari, alafu ndio balaa kubwa. Kwa hiyo hii ni mechi ya tofauti kabisa, na Azam FC hawajawahi kukutana na Simba bora ya namna hii. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya kufurahisha kweli kweli, mechi ya kuwaridhisha mashabiki wa Simba.
Alama 6 kwenye viwanja vya ugeni. Hapa picha gani kuelekea michezo mingine ambayo imesalia mtoto?
Ya kupata alama tatu katika uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma sio jambo jepesi hata kidogo. Wachezaji wetu walipambana tukavuna alama tatu. Kupata alama tatu katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi sio jambo jepesi hata kidogo. Na sio tu alama tatu, ni alama tatu na magoli 4. Kwa hii tu peke yake inakuonyesha ni kwa namna gani Simba imeimarika, Simba imekuwa bora. Na hii inatupa confidence kubwa kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 9 dhidi ya Azam FC. Tunakwenda tukiwa na matokeo ya 100%, tena matokeo ya 100% ugenini. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa na confidence ya hali ya juu sana, lakini confidence yetu ambayo tuko nayo haitufanyi tusimheshimu mpinzani, haitufanyi tusiingie kwa umakini. Tunaingia kwenye mchezo kwa umakini wa hali ya juu kuhakikisha kwamba tunakwenda kuvuna alama tatu. Haitakuwa rahisi kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, lakini kwa ubora tuliokuwa nao Simba tunajipiga kifua mbele ya kwamba hii mechi tunakwenda kupambania alama tatu.
Msemaji, mechi za hivi karibuni Azam FC ni kama wamekuwa wakipata matokeo mazuri mbele ya Simba Sports. Kwenu inawapeni tahadhari kiasi gani ukizingatia mnazihitaji alama tatu hizi kwa udi na uvumba ili walau kupunguza gap pale kwenye msimamo?
Inategemea anapata alama tatu kwa nani.
Na sisi hatuangalii ameshinda vipi, ameshinda kwa nani, amefanyaje. Sisi tunachoangalia tarehe 9 tunakwenda kufanya nini pale uwanjani. Na hii mechi ni mechi muhimu sana kwetu kwa sababu hiyo ya kwenda kupunguza gepo baina ya sisi na wao, na tunaamini kwa kuwa dhamira tunayo ya kurejea kileleni mwa msimamo wa ligi, na moja kati ya tiketi ya kutufikisha kileleni ni mechi hii dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo tutakwenda kupambana tuwezavyo kuhakikisha kwamba tunaipata tiketi ya kwenda kileleni.
Shukrani sana na kila laheri.
Asante sana.